Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, faidika na Qur'ani tukufu walau dakika moja. Leo tutaishi na sura ya 4 An-Nisa aya nambari 20, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia: wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, enyi wanaume, pindi mnapotaka kubadili mke pahala pa mke mwingine, yani ikifika pahala mnataka kuacha, mume anataka kuacha mke wake ili aoe mke mwingine, lakini huyo mke anayetaka kumwacha, wakati anamuoa alimuoa kwa gharama kubwa sana na mahari kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala ta'khudhu minhu shay'a, basi msithubutu enyi wanaume kuwanyang'anya wanawake chochote katika vile mlivyowapa katika mahari na vyovyote vile ambavyo mmewapa. Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, na mwanaume atakayemnyang'anya mke chochote alichompa kisa tu amegombana na kuachana, basi ajue ya kuwa anajichukulia dhulma zilizo wazi na madhambi yaliyo wazi kabisa. Kumnyang'anya mke ulichompa kiwe mahari au chochote ni haram. Zingatia maneno ya Allah. Wassalamu alaikum.